Ukiwa na agano na Mungu ya kwamba kumbe kwenye utumishi kufanya interview
If you are even the job without doing, Lord is preparing for you.
Watakufungulia mlango kile ambacho anatumia kukutesa. Hatuwezi kaa na mchawi amekataa kuokoka, haiwezekani bwana. Natangaza kwa ploti ya kwenu, neema unayoitumikia ikutumikie kwa ploti. KUONDOA VIKWAZO VINAVYOZUIA UPONYAJI WETU, mada yetu leo tukiwa kwenye kipengele cha sita, kipengele cha sita, kipengele cha sita pale tulianzia. Mada yetu ni kuondoa vikwazo vinavyozuia uponyaji wetu. Vikwazo, kushughulikia vikwazo vinavyozuia uponyaji. Atukuzwe Mungu. Nimepata simu za watu tofauti wakisema, mtumishi wa Mungu, ujumbe wa kuondoa vikwazo mimi ni wa kwangu. Mimi ni wa kwangu kwa sababu kuna vikwazo 1 2 3 ulivyovigusa vile nimekutana navyo. Wengine vikwazo kwenye ndoa, wengine vikwazo kazini, wengine vikwazo kwenye biashara, na wengine vikwazo kwenye miili yao wenyewe. For example, usingizi. Usingizi ni kikwazo kibaya sana. Anasema akifika kazini analala. Akifika kwa biashara analala. Hicho ni kikwazo. Customer akija umelala hawezi kukuamsha, anapita. Na usishangae ukiamka badala umwambie hichi kitu nauza 500, utamwambia nauza shilingi 50, maana una maruirui ya usingizi. Unauza 100, utamwambia shilingi 1000, atashtuka. Huyu mtu anauzaje vitu bei ghali namna hii? Kumbe ni usingizi umefanya. Mama mmoja akiwa kanisani amelala, mchungaji akauliza, jamani, nahisi kama kuna mchawi ako hapa leo ambaye amesumbua watu kwa muda mrefu. Naomba tu ainue mkono leo, nataka hiyo roho imtoke. Mama muombezi kabisa, mama anapenda Mungu, lakini hiyo siku kikwazo cha usingizi akajipata ameinua mkono. Maana alisema wachawi wote wainua mikono juu, na mama ile wainua mikono juu ndio alisikia, hakusikia wachawi wote, na akaamkia hapo wachawi wainua mikono juu. Kanisa nzima walishikwa na hamaki, mama huyu huo ni mchawi. Kwa hivyo usingizi ni kikwazo. Jihadhari sana usije ukalala. Usingizi ni kikwazo. Nishalala kutoka Nairobi mpaka Mombasa, nikapitishwa Voi niende kuamkia Mazeras. Nikiwa naishi Mwatate, nimekuja Nairobi, nimekuja kufanya shopping ya harusi. Kule kutembea town sana nikachoka mno. Tukapanda gari na mtu tuliyekuwa na yeye, tulikuwa na Pastor Cosmas Mokera. Tulienda kuamkia Mazeras. Kikwazo. Juzi Pastor Babu ametoka Nairobi, amepanda basi kufika pale Manyani prison. Pastor askari wa Manyani prison anashuka na Pastor Babu anaona ni Voi, akaambia dereva na sisi tushukishe. Basi kuondoka, kuinua macho anaona imeandikwa Manyani prison. Basi imeshaenda, ilibidi pastor asafiri na lori. Unaona, akasafiri na trailer kwenda Taita. Hebu angalia kikwazo hicho. Pastor akalipa nauli mara mbili. Usingizi ni kikwazo kibaya sana. Sema amina. Sema amina. Kwa hivyo tunazungumza kuhusu vikwazo, lazima vitaondoka katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Sema amina. Lazima vikwazo vitoweke. Kwa hivyo tuko kwenye kipengele chetu cha sita ambacho kinasema mafundisho yasiyo ya kibibilia. Mafundisho yasiyo ya kibibilia. Mafundisho yasiyo ya kibibilia. Mafundisho yasiyo ya kibibilia ni kikwazo kikubwa mno. Ya kikwazo cha mafundisho yasiyo ya Biblia. Mafundisho yasiyo ya Biblia nasema Mungu anasaidia wanaojisaidia. Haya ni mafundisho yasiyo ya kibibilia. Yanasema Mungu anasaidia wanaojisaidia. Mungu hasaidii Wanaojisaidia. Hapana, Mungu anasaidia walioshindwa. Watu wale wameshindwa, hao ndio anawasaidia, kwa sababu amesema katika maandiko matakatifu, wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, watatembea wala hawatachoka wala hawatazimia. Maana watavikwa nguvu mpya. Katika Isaya anasema, Isaya ule mlango wa 30 31, wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kama tai, watapaa kama tai. Wanaomngojea Bwana watavikwa nguvu mpya, katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Naomba tuanzie, wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Isaya, okay, hata kwenye ule mlango wa 30 pia sawa, 40 31, Isaya 40 31 inasema,
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hivyo mafundisho yasiyo ya kibibilia yanakwambia Mungu anasaidia wanaojisaidia. Hapana, sio hivyo. Kuna kitu kiko wrong, si kama umesikia vile yeah. Lakini kulingana na maandiko matakatifu, fundisho la kibiblia linasema ya kwamba wale wanaomngojea Bwana. Kwa nini wanamngojea Mungu? Kwa sababu Mungu ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo. Anafanya vitu vile mwanadamu hawezi kufanya. Sema amina. Anasema katika Isaya 45 na Isaya 44 ya kwamba mtanifananisha na nani? Mtanilinganisha na nani tutoshane na yeye? Mtanifananisha na nani tufanane naye? Hakuna. Huwezi kumlinganisha Mungu na chochote. Sema amina. Kwa hivyo mafundisho sio ya kibibilia ni kikwazo kikubwa sana, kinaweza kuzuia uponyaji wa mtu, kinaweza kuzuia baraka zako, kinaweza kuzuia usifikie hatima yako. Sema amina. Maandiko anasema atapata nguvu mpya. Ina maana nguvu walizonazo zaweza kuwa ni kidogo, zaweza kuwa ni nguvu za zamani, yaani neema ya zamani. Tunapoongea kuhusu nguvu, kumbuka kuna neema. Sema amina. Isaya 46 mstari wa 5 inasema kwamba mtanifananisha na nani? Mtanilinganisha naye. Mtanifananisha na nani? Na kunilinganisha naye. Na kunilinganisha naye. Mungu anauliza ili tuwe sawa sawa. Yaani huwezi mlinganisha Mungu na chochote, huwezi mfananisha Mungu na kitu chochote, huwezi. Mungu hafananishwi wala halinganishwi. For example, kuna watu wanabeba msalaba shingoni, wanasema ni msalaba wa Yesu, lakini kulingana na Bible inasema usiabudu kitu chochote kilichoko duniani wala kilichoko mbinguni, kilicho ndani ya maji wala kilicho juu ya nchi kavu, usiabudu. Mungu anasema hafananishwi. Nataka kusema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini si kwamba Mungu alimzaa vile wanadamu wanazaa. Hapana, Yesu ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu amejigawanya kwa namna fulani ili mwanadamu aweze kumkaribia Mungu, ili mwanadamu aweze kupata nafasi ya kumrudia Mungu. Yesu si mwanadamu, hata kama alikuja kwa asili ama kwa namna ya mwanadamu, lakini asili ya Bwana Yesu, asili ya Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Asili yake. Asili ya mwanadamu ni Adamu wa kwanza. Adamu. Ukisikia kuna Adamu wa kwanza, Adamu wa kale, kuna Adamu wa sasa. Adamu wa sasa ni mimi na wewe. Yeah. Maana tu uzao wa Hawa.
Lakini Yesu, asili ya Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe, kwa sababu anasema hivi, kazi niifanyayo ni ile kazi Baba anafanya. Na anasema ya kwamba mimi na Baba tu kitu kimoja, yeye na Baba yake ni kitu kimoja. Kwa hivyo kuna vitu watu wanachonga kumlinganisha Mungu. Amesema utanifananisha na nani na kunilinganisha naye? Tena anarudia, na kunilinganisha naye, anarudia tena, ili tuwe sawa sawa. Mstari wake wa 6, sikiliza mstari wa 6. Watu wa mwagao
Watu wamwagao dhahabu kutoka mfukoni na kupima fedha huajiri mfua dhahabu akaifanya Mungu.
yes, Asante. Watu wa mwagao dhahabu katika fedha. Yaani wakati wa nabii Isaya, Mungu anajaribu kutufunulia hiki. Watu walikuwa wanatengeneza miungu ambayo ilitengeneza kupitia fedha ama ilitengeneza kupitia dhahabu. Anasema watu wa mwagao dhahabu kutoka mifukoni, na kupima fedha katika mizani, Huajiri mfua dhahabu akaifanya Mungu, Akaifanya Mungu, huanguka, naam huabudu. Unaona, yani watu enzi ya nabii Isaya, wanadamu walitokea kutengeneza mungu wa dhahabu. Kama vile kuna Yesu wa plastiki, kuna Yesu wa mbao, kuna Yesu wa aluminium, kuna Yesu wa shaba, Yaani vile kuna Maria wa mbao, kuna Maria wa plastiki na kuna Maria wa chuma. Sasa wakati wa Isaia nabii, Mungu anaona watu wanatengeneza nini? Mungu, wanatengeneza mungu wa dhahabu, wanatoa pesa. Kwa hivyo ukiona leo watu wanauza rozari, ijaanza leo, ilikuweko tangu zamani. Sasa kabla Yesu hajazaliwa hawakutengeneza mfano wa Yesu. Kabla Mariamu hajazaliwa na achaguliwe Mariamu ili amzae Kristo Yesu, walikuwa wanatengeneza mungu wa dhahabu, mungu wa fedha. Watu wanatoa fedha na Mungu anatengenezwa. Sema amina. Sasa Mungu anasema hawezi kulinganishwa. Hayo ni mafundisho yasiyo ya kibibilia, maana hakuna scripture yote ambayo inakupatia backup ya kutengeneza mungu wa chuma ama mungu wa plastiki ama mungu wa mbao. Hakuna. Nipatie kwenye Bible kama iko, nipatie. Hebu kumbuka ya kwamba Paulo anakuta watu kule Asia wanatengeneza mungu anaitwa Artemi, mungu wa kike. Artemi alikuwa mungu wa kike Asia. Paulo anapata watu wanatengeneza vishada, wafua fedha wanatengeneza mungu anaitwa Artemi, mungu wa kike. Asia nzima walikuwa na mwabudu huyo. Ndio unaona ya kwamba ukienda kwenye maduka ndugu zetu kutoka Asia utakuta visanamu vya wasichana kwenye chata, zile karatasi ama kwenye makaratasi, amekaa hivi, ameinua mikono namna hii, ameinua mikono juu, mikono ameinua juu, wengine ana mikono 9, wengine mikono 8, wengine mikono 10 na. Sasa ukiona hiyo, wakati mtume Paulo anaokoka anaenda Asia kuhubiri, anakuta wanaabudu hiyo. Lakini wakati wa Isaia anakuta Waisraeli, watu ambao ni wana wa ahadi, wamegeuka wanachonga Mungu, wanamwabudu. Na walipotoka Misri, Mungu aliwaambia, mimi ni Mungu mwenye wivu, msiabudu miungu mingine, maana mimi nitakasirika. Msiabudu miungu mingine iliyoko duniani wala kule mbinguni, niabuduni mimi peke yangu, msiabudu Mungu wa kuchonga. Sema amina. Hebu angalia Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 16. Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Twende. Basi katika sinagogi wakahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku. Twende. Okay, ile nataka ninazongea kuhusu Artemi. Artemi. Okay, akata na search Artemi. Inazungumza habari ya Artemi, mungu wa Asia, mungu wa kike. Kwa hivyo hatuwezi kumlinganisha Mungu wa mbinguni. Rudi pale. Anasema mtanilinganisha na nini tufanane naye? Mtanilinganisha na nani? Mungu hafananishwi. Hafananishwi. Hebu tusomee hiyo.
Matendo ya Mitume 17 mstari wa 18.
Naam.
Na baadhi ya Waepikureo na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni. Kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo.
Unaona, anamuita Yesu kuwa ni miungu nini? Migeni. Walikuwa na Mungu wao.
19.
Yes. Msomaji please.
19. Wakamshika wakamchukua Areopago, wakasema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena? 20. Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. 21. Kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. 22. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. 23.
Naam.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Yes.
24. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yeye kwa kuwa wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Yes.
25. Wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. 26. Naye alifanya kila taifa na wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoamuru tangu zamani, na mipaka ya makazi yao.
Yes. Yes. Yes.
27. Ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupasapasa,
Kwa kupapasa papasa.
kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Yes. Achia hapo, imetosha. Turudi Matendo ya Mitume mlango wa 19. Matendo ya Mitume 19 kuanzia pale 35. Mafundisho yasiyo ya kibibilia yanasema hivyo. 19 Matendo ya Mitume 19.
Matendo ya Mitume 19 35. Na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu, akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi aliye mkuu na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni? Basi kwa kuwa mambo haya hayawezi kukanushwa, imewapasa kutulia, msifanye neno la haraka haraka. Kwa maana mumewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana Mungu mke wetu.
Mungu mke, unasikia? Walikuwa wanaabudu Mungu mke. Lakini Paulo ameingia pale, amehubiri Injili, watu wameanza kugeuza imani. Waliabudu Mungu mke. Kwa hivyo kama hujawahi jua, kuna watu wanaabudu Mungu wa kike. Kama vile Wahindi wanaabudu ng'ombe, huyo ni Mungu. Muhindi anakula nyama ya ng'ombe kweli? Hawezi, huyo ni Mungu kwake. Eh? Ni Mungu. Kwa hivyo ndio unaona ya kwamba ukienda China kila mwaka uko na Mungu wake. Kuna Mungu wa samaki, kuna Mungu wa kuku, kuna Mungu wa mbwa. Kama ni mwaka wa Mungu wa kuku, utapata madoli za kuku kwa barabara za kutoshana ni podium.
Kweli kabisa.
Yaani kila roundabout utakuta iko na jogoo anashinda jogoo zote zile mnafuga.
Kweli.
Yeah. Alafu kile kinanishangaza ni kwamba yani wanaheshimu New Year ya Chinese inaenda wiki ngapi? Wiki mbili wako likizo. Eh? Holiday ya 2 weeks. Kama ni mwaka wa samaki, utakuta doli wa samaki anayetoshana na gari ako pale roundabout. Kila roundabout kuna samaki mkubwa, alafu kwa kila mlango wa mwanabiashara popote pale kuna mti kwa barabara, maana nchi ile ni nchi ya chemichemi, kwa hivyo miti ni mingi. Alafu nilishangaa ni kwamba wanaweza kujitengenezea mito. Niliona kuna mito ya kujitengenezea pale China, wanajitengenezea alafu wanapanga mawe. Kwa hivyo kwenye mito kama hiyo, kando kando unakuta madoli yamepangwa ya samaki. Kama ni mwaka wa mbwa, roundabout utakuta kuna mbwa ambaye anashinda mbwa zote zile mnafuga. Kwa hivyo mafundisho sio ya kibibilia ni kikwazo. Si kwamba yatakunyima labda kupata pesa peke yake, lakini kumbuka ya kwamba kuna watu wana pesa ila hawana neema ya ufalme wa Mungu. Wana pesa lakini atakosa uzima wa milele. Sema amina. Wana pesa lakini ile pesa hawaitumii kumwabudu Mungu, wanaitumia kuabudu shetani. Kwa hivyo mafundisho sio ya kibibilia. Watu kama hao utakuta ya kwamba wanaona wako sawa, maana kama ni pesa wako nayo, biashara ziko sawa, lakini wamesahau ya kwamba Yesu alipokuwa mlimani ameenda kujaribiwa, shetani alimwambia kama ni mwana wa Mungu nipigie magoti, nitakupatia miliki yote. Hii ina maana ya kwamba ina maana ya kwamba kama kuna kitu shetani anatumia kunasa watu ni pesa. Yeah? Na kama kuna kitu Mungu anatumia kupima watu ajue wanampenda ni utakatifu na imani. Maisha utakatifu na imani, hiyo Mungu anapenda. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kuna mafundisho asiyo ya kibibilia. Unasikia Mungu amesema mtanilinganisha na nani? Yaani hebu ngoja, hebu turudi pale. Turudi hiyo Matendo Mitume, naomba turudi nyuma pale kidogo tu. Turudi hapa mpaka mstari wa, si kama kuna mtu ninambariki, si kama kuna mtu anabarikiwa. Huo ni mstari wa ngapi? Okay, turudi hiyo Matendo Mitume 19 mpaka Tuanzie, tutasoma tukiruka maana tu kwenye mafundisho neno la Mungu. Tuanzie, hebu tusome ile mstari wa 23. Tusome 23.
Matendo ya Mitume 19:23. Wakati huo kutakuwa ghasia si haba katika habari ya njia ile. 24. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio Demetrio, mfua fedha aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi.
Demetrio. Unasikia, alikuwa anatengeneza vihekalu. Kahekalu ni kakanisa. Yaani mtu anabeba kanisa. Amo, unabeba kanisa kifuani na kanisa inajengwa, lakini wale waliamini unabeba hekalu lako wapi? Kifuani. Vile mtu anaamini anabeba Maria wapi? Kifuani. Anabeba Yesu wapi? Kifuani. Na anaamini amebeba Yesu kwa kifua. Sasa cha ajabu, ako na msarabu uko na Yesu, anavuta sonyo. Ako na msarabu uko na Yesu, anakunywa pombe. Ako na msarabu uko na Yesu, ni mwizi. Ako na msarabu uko na Yesu, huyu jamaa ni mwizi. Ako na msarabu uko na Yesu, huyu jamaa, lakini ni mwabudu shetani. Kwa hivyo palikuwa na mtu huyu anatengeneza vihekalu, anaitwa nani? Demetrio. Demetrio alikuwa mfua fedha. Fedha alikuwa anatengeneza vihekalu, vinatengenezwa na fedha. Tunajua si fedha pesa. Si fedha nini? Pesa, fedha. Unajua kuna shaba, kuna fedha, kuna dhahabu. Silver. Asante. Wanatengeneza vihekalu vya silver. Kwa hivyo watu wanauziwa vihekalu. Na huyo vihekalu ni vya Mungu anaitwa nani? Artemi, mungu wa kike. Maana Artemi alikuwa anawasaidia kibiashara, anawasaidia kupata mapato waliotaka, lakini si mapato ya halali, si mapato ya haki. Sema amina. Na ndio maana tunaona wakati Yeremia nabii, wakati Mungu anamuinua Yeremia, anakutana na watu ambao ni waajabu sana, wanaabudu malikia wa mbinguni. Uone mafundisho ya Kibiblia. Wanaabudu malikia wa mbinguni na wanaambia Yeremia, hatutaki tutabirie mambo mabaya, tutabirie mambo mazuri mazuri peke yake, usituambie mambo mabaya. Yaani mabaya ni yale ya kuwakanya dhambi, yale ya kuwakanya mambo ambayo ni chukizo. Wakamwambia Yeremia, hapana, hatutaki tutabirie mambo mabaya, tutabirie mazuri mazuri peke yake. Wanaabudu malikia wa mbinguni. Malikia. Sasa leo nitakushangaa ukisikia watu wanakuita malikia wa mbinguni, Kumbuka kwamba malikia wa mbinguni ni sehemu ya shetani. Malikia wa mbinguni anayeabudiwa na mashetani wenzake, anayeabudiwa na mpinga Kristo. Kwa hivyo Paulo anakutana na kikwazo kinachotaka kumzuia kuhubiri. Kitabu cha Yeremia 48 mstari wa 17.
Yeremia 44 mstari wa 17.
Alafu tutarudi pale.
Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu. Kumfukizia uvumba malikia wa mbinguni. Na kummiminia sadaka za kinywaji.
Unaona? Hapo utasoma pale pale tukienda. Watafukiza uvumba. Israeli wakitoka Misri, uvumba ulikuwa ni sehemu ya sadaka. Uvumba ulikuwa unawekwa kitu kinaitwa chetezo. Unaweka kwa chetezo alafu unachomwa kwa sababu ni manukato yenye harufu nzuri. Ile harufu ikienda mbinguni Mungu anafurahi. Na unakumbuka ya kwamba wakati Israeli wamekufa, wametenda dhambi, kilichowaponya ni uvumba. Musa alimwambia Haruni, chukua chetezo, weka uvumba ndani, chetezo yenye makaa ya moto. Maana uvumba lazima uchomwe na moto. Ukisikia moto unasimamia Roho Mtakatifu. Sema amina. Na usimame katikati ya watu waliokufa na watu walio hai. Na Haruni akachukua chetezo, akaweka uvumba ndani, chetezo yenye makaa ya moto. Uvumba ulipokuwa unachomeka, harufu na moshi unaenda mbinguni, Mungu akasikia harufu, akazuia kifo. Sasa nabii Yeremia anakutana na watu ambao wasiofuata mafundisho ya neno la Mungu. Kitu kile Mungu aliwakataza wakitoka Misri, wasiabudu miungu mingine. Na hawa watu jue si mataifa, ni Waisraeli, watu wa imani, watu ambao ni wana wa agano, watu wa haki. Wamesahau. Maana walisahau kwa sababu gani? Mungu aliwaambia wasioane na mataifa mengine kwa sababu wakiona na wao watawabadilisha imani. Wakaambia wasichana wenu wasiolewa na wao, vijana wenu wasio wasichana wao, kwa sababu watawageuza imani, wataabudu miungu yao. Kwa hivyo tayari wameoana, sasa wamewageuza imani, wameanza kuabudu miungu.
Tunaona Yeremia anakutana na watu wanaabudu malikia wa mbinguni. Malikia si ni mwanamke? Bado ni mungu wa kike huyo. Lakini tunaona kule Efeso, kule Asia, huyo malikia wa mbinguni sasa anatengenezwa kama kahekalu. Unaona hapo wameadvance, sema wameadvance. Sasa wanatengeneza kahekalu hapa huyu malikia wa mbinguni ni kumaanisha kwamba wanaamini ako wapi? Ako mbinguni. Si Mungu wanaabudu, ni malikia. Si Mungu, malikia wa mbinguni, si malikia wa Mungu wa mbinguni. Sasa lakini wakati wa Paulo sasa wameadvance ibada za mashetani, wanatengeneza vihekalu vya Mungu huyo mwanamke, anaenda akijigeuza majina. Tunaona Mungu anaitwa Jehova Shama, anaitwa Jehova Rafa, anaitwa Jehova Nisi, anaitwa Elishadai, anaitwa Jehova Shalom, anaitwa Jehova Elogibo, Jehova Makadeshi, Jehova Shama, majina yote mazuri ni yake. Kadhalika pia shetani ana majina tofauti ambayo anajaribu kudanganya watu nayo. Watu wanaabudu malikia, eh? Leo kuna mataifa ambayo bado wako na uongozi wa kifalme, wako na uongozi wa malikia bado. Kuna nchi leo, juzi nilisikia Pastor Ezekiel alikisema alikuwa ameenda nchi gani ile? Zambia. Anakuta mwanamke ambaye ndiyo kiongozi wa eneo lile, wanamuita baba na ni mwanamke. Nilisikia Pastor Ezekiel anasema ukiingia kwa ile nyumba lazima utoe viatu. Number 2, lazima upige magoti mbele yake. Number 3, umuite baba. Na ni mwanamke anaitwa baba. Yaani mwanamke ameendaje aitwa baba? Mtumishi wa Mungu akasema hakuvua viatu na chochote ambacho walimwambia afanye kwa nyumba ile hakufanya. Na kwenye mazungumzo walivyoendelea, ikafika wakati yule kiongozi alipopewa nafasi ya kuongea akasema anahitaji Pastor Ezekiel awaombee, amesikia ametoka Kenya, wanataka maombi yake pia, kama anaweza akawasaidia kifedha. Akasema nimepata nafasi ya kuangusha hii madhabahu sasa. Hapo aliachilia maombi sasa. Maana Mungu anajua kutengeneza nafasi. Sema amina. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usipojua fundisho la neno la Mungu, nataka kusema ya kwamba shetani hatatumia miti kukupoteza, atatumia wanadamu. Hawa wanaabudu malkia wa mbinguni ni wanadamu. Wale wanaabudu Artemi mungu wa kike ni wanadamu. Sema amina. Lakini kwa sababu ya kukosa mafundisho ya neno la Bwana, ndio maana wanaabudu miungu isiyo kweli. Na hicho ni kikwazo kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Ni mambo ambayo yanamchukiza Mungu aliye hai. Sema amina. Ninatangaza katika jina la Bwana majeshi aliye hai ya kwamba wewe na mimi hatutamwabudu Mungu wa kike. Hatutaabudu Artemi wala hatutaabudu malkia wa mbinguni, tutamwabudu Mungu aliye hai. Sema amina. Wanasema tutamtolea sadaka, eh? Lakini bila shaka tutafukiza kila neno, eh? Kila neno lililotoka katika vinywa vyetu. Tutamfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumimina sadaka za vinywaji, za sadaka za kinywaji, kama tulivyo mtenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wote katika miji ya Yuda. Sikiza, hawa ni wana wa Yuda, ukoo wa kina Yesu Kristo, ukoo wa Yesu. Yuda mtoto wa Yakobo, ndimo Yesu ametoka. Ukoo wa Daudi mwana wa Yese mfalme wa Israeli. Wanaabudu malkia wa mbinguni, wanamtolea sadaka. Na Mungu aliwaambia hivi, mahali pale mtatoa sadaka ni mahali pale nitapachagua nipakalishe jina langu. Akasema mahali nitachagua nilikalishe jina langu, hapo ndipo mtatoa sadaka zenu, nami nitakuja hapo na kuwabarikia.
Yaani sadaka inamleta Mungu, na inapomleta Mungu anaachilia baraka. Alisema pale nitachagua niweke jina langu, hapo ndipo mtatoa sadaka, nami nitakuja na kuwabarikia. Na akawaambia hivi, kama sadaka yako ni mnyama ama sadaka yako ni vyakula vya shambani, na mahali nimeweka jina ama madhabahu ni mbali, akasema vigeuze viwe fedha. Mungu akasema utageuzi iwe pesa, uvibebe uende kwa kuhani umwambie hii ndio sadaka nimemletea Mungu kama alivyonibariki. Lakini angalia kile kinatendeka, wanatoa sadaka kwa miungu wana wa Yuda, na katika njia kuu za Yerusalemu, maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Hebu angalia, yani huyu malkia wa mbinguni aliwapatia vitu vingapi? Viwili. Wanasema walikuwa na chakula cha kutosha. Ndio unaona leo, nenda kauliza, kafanya research, wazee wa zamani kungekosekana mvua, wanaenda kwa mapango, kwa milima, wanatoa sadaka, wanafanya matambiko, mvua inakuja. Wao wanaona ni right kwa sababu tumefanya, mvua imekuja. Yani Mungu yeye ni kwamba kile watu wanakosa kumwelewa Mungu ni hiki. Yaani anasema uombacho ndicho upatacho. Yaani ukiamua kumwabudu shetani, basi Mungu hata kupinga kwa sababu ashakufundisha mapema. Lakini anajua mahali mtakutania. Hao wana wa Yuda wamefundishwa Mungu wao ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wameacha huyo Mungu, wanaabudu Mungu mwanamke. Wanasema anawapatia chakula. Hao hao ndio waliomba mikate jangwani. Mtu wa Mungu anataka kusema ya kwamba kila tendo lina tabia kujirudia. Narudia tena, kila tabia ama kila kitendo kina kasumba ya kujirudia. Kila tabia ina kasumba kujirudia. Unaona jangwani walitaka nyama, akamwambia Musa, Misri kuna chakula, kwa nini umetuleta kuja kuteseka? Wakanungunika. Mungu akaleta nyama, wakala wakafa. Wakasonga kidogo, akamwambia tunataka maji, tutakuua. Wakafanya, Musa akapiga jiwe na fimbo, Musa akapiga jiwe na fimbo, badala aongereshe mwamba. Ile pressure ya watu walimpa pressure mpaka akagonga mwamba. Hiyo Mungu akakasirika. Vitu vili vilimkasirisha Mungu kwa Musa, kugonga jiwe na fimbo, alafu pia kutupa mbao, kutupa amri 10 chini. Hao watu wamefika, wameenda sasa. Joshua ameenda, Musa ameenda, wakati wa Yeremia wamesahau miujiza aliyofanya. Wanaabudu Mungu mke anawapatia chakula na anawapatia nini? Wamesema na nini kingine? Wanafanikiwa. Sasa ndio unaona ya kwamba ukienda kwa mganga kwamba unataka dawa ya biashara, cha kwanza aliyefunga biashara yako ni shetani mwenyewe. Alitumia mtu asiyekupenda akafunga biashara. Alafu anakwambia nenda kwa mganga. Nguruwe anajikaranga na mafuta yake mwenyewe. Yaani umefungwa kibiashara, anakwambia nenda kwa mganga ukapate juju ya kuleta wateja. Unaenda. Ukienda pale anaachilia wateja. Ukweli ni kwamba kama ungesimama na Mungu na ukatae kwenda kwa waganga, Mungu angeleta wateja. Hebu mtu wa Mungu anataka kusema ya kwamba mafundisho si ya kibibilia hayajui wewe ni Mwisraeli, hayajui wewe ni Mkamba ama ni Mjaluo. Kile unahitaji ni kujua mafundisho ya kweli ya Biblia. Hawa ni wana wa Yuda, wana wa ahadi, wana wa Yakobo. Mtu aliyebarikiwa kutoka tumboni. Wachana na watu vile wanasema kwamba Yakobo alikuwa mwizi, alibia Esau. Ulisoma wapi Yakobo alibia Esau? Bible inasema nimemchukia Esau, nimependa Yakobo. Bible iko very clear. Nimemchukia Esau, nimependa Yakobo. Leo watu wanasema Yakobo alikuwa mwizi, aliibia ndugu yake, akatoroka. Mimi nashindwa. Mafundisho si ya kibibilia. Watu wa Mungu, tusitumie akili yetu kuchakachua Biblia. Hapana. Mungu akasema Yakobo na Esau akiwa tumboni, akasema hivi, Esau atamtumikia Yakobo wakiwa wajazaliwa, atamtumikia Yakobo. Esau atakuwa mtumwa wa Yakobo. Alafu ikasema lazima Esau apambane mpaka avunje Avunje nira ya utumwa. Siku ile atapambana avunje nira ya utumwa, ndio atatoka kwenye utumwa wa Yakobo. Yaani kumaanisha kule mbele lazima kungetokea vita fulani. Asante. Warumi mlango wa 9 mstari wa 13 inasema, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, Esau nimemchukia. Sasa turarue huo mstari, tutoe, turarue. Maana mnasema Yakobo ni mwizi. Turarue. Maana mnasema Yakobo aliibia Esau. Inasema 14, tuseme nini basi? Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Yaani Mungu ni dhalimu kusema hivyo? Paulo anauliza, tuseme nini? Kwa hivyo Mungu ni mdhalimu, amedhulumu Esau. Mungu si dhalimu, na Mungu ni mwenye haki siku zote 100%. Wanadamu hatuna hata 99%. Tuko na 10%, hata si ni 1% ya uaminifu, 1%. Watu mafundisho sio ya kibiblia hayo. Anasema Esau ni mwizi. Na unasimama nazo, sio kama Yakobo ni mwizi. Kemea roho ya Yakobo ya wizi. Wapi? Bible iko very clear. Nimemchukia Esau, nimempenda Yakobo. Na hatuwezi geuza hiyo. Kwa hivyo mtu wa Mungu tufahamu mafundisho si ya kibiblia yatakutoa kwenye malengo ya Mungu. Number 1, yatakutoa kwenye malengo ya Mungu. Mafundisho ya kibiblia yatakufanya umchukize Mungu. Number 2, chochote utafanya utapendeza wanadamu, lakini utamchukiza Mungu. Tofauti ni kwamba mafundisho ya Biblia yatakufanya utampendeza Mungu na wanadamu. Samueli alimpendeza Mungu na wanadamu. Yesu alimpendeza Mungu na wanadamu. Daudi alimpendeza Mungu na wanadamu. Joshua alimpendeza Mungu na wanadamu. Sema amina. Inasemaje Zaburi 45:17? Inasema Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana ni mwema. Juu ya kazi zote Mungu ni mwema. Bwana yu karibu na wote wamuitao, wote wamuitao kwa uaminifu, yani wanaomuita Mungu. Kwa hivyo kile watu walikosa kujua fundisho la Biblia, wamuite Mungu. Mtu wa Mungu, Biblia haiwezi kukupoteza. Doctrine ziko za kila aina. Doctrine ziko za kila aina, mtu wa Mungu. Kuna watu wanasema ya kwamba miujiza ilikuwa zamani, wakati wa kina Petero na wakina Yohana ndio miujiza ilishia. Sasa nawauliza, tumeona Bonnke akifufua wafu. Tumeona Bonnke anapiga makrusedi hapa Kenya, Nakuru Bonnke amehubiri, Nairobi Bonnke amehubiri, Mombasa amehubiri. Bonnke anaweka drum, madramu ya 200 lita kwa uwanja. Watu wanaleta hirizi, wanaleta kondomu, sigara, viberiti, matumbaku wanatupa ndani. Alafu baadaye kuna mwago mafuta ndani na moto unachoma. Huyo Mungu amesafiri? Hajawahi safiri. Miujiza bado iko. Shida ni kwamba watu wamepofushwa macho, wamekosa kutofautisha mafundisho ya kweli na mafundisho sio ya kibiblia. Wamekosa kutofautisha miujiza ya uongo na miujiza ya ukweli, kwa sababu miujiza ilikuweko tangu zamani ya uongo. Ndio maana Musa anakutana na wachawi kule Misri. Yeah. Ndio maana Yesu anakuta kuna mtu anaitwa Bari Yesu na Yesu Justo. Kwenye Bible kuna Bari Yesu, kuna Yesu Justo. Na kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu, Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini Yesu Justo na Bari Yesu hao wote ni waganga wa kienyeji. Sema amina. Mafundisho ya kibiblia ni kikwazo kikubwa sana. Na unaweza kuepukaje mafundisho yasiyo ya kibiblia? Uwe msomaji wa Biblia. Ukiwa msomaji wa neno la Mungu, basi utatofautisha mafundisho yasiyo ya kibiblia na mafundisho ya kibiblia. Kwa sababu cha pili, uwe mtu unapenda seminars. Ukisikia kuna semina mahali, nenda. Ukisikia kuna mafundisho, nenda. Ili mradi unajua kwamba pale wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, na umepata mwaliko, labda ni jirani yako. Kwenda mafundisho mahali fulani haimaanishi umehama kanisa yako, uelewe hivyo. Lakini unapata knowledge, unapata knowledge zaidi, eh?
Lakini kama usomi Biblia, wewe ni mtu tu wa kuombewa peke yake. Utanywesha mpaka mkojo wa paka, nakwambia. Utanywesha mkojo wa paka. Utaambiwa hii ni dawa ya ukimwi. Nilikutana na mtu akaambiwa akinywa mkojo wake wa asubuhi wa mapema atapona ukimwi. Asubuhi amke akikojoa, asikojoe chini, akojoe kwa chupa ama kwa kikombe akunywe. Mwingine nikasikia mwingine anasema kwamba komba mwiko ati ni dawa ya ulcers. Komba mwiko dawa ya ulcers. Mafundisho sio ya kibibilia, tuepukane nayo. Na pia tutaepukana na mafundisho ya kibibilia, tutaepukana na mafundisho sio ya kibibilia. Mafundisho ambayo sio ya kibibilia tutaepukana nayo kwa njia nyingine, tukiwa watu wa kujituma kumtafuta Mungu. Ukiwa mtu wa kujituma kumtafuta Mungu kwa kuomba, kufunga. Maana Yesu alisema kuna vitu vingine haviwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Sema amina. Sema amina. Si kama kuna mtu nambariki. Kuna mtu anabarikiwa. Kwa Mungu amesema tuwezi mlinganisha na chochote, uwezi. Kama kuna Mungu wa kike, mtu wa Mungu. Kwa hivyo chochote unakiona leo ambacho si chochote unakiona ambacho hakiambatani na mapenzi ya Mungu akijaanza leo. Kimekuweko tangu miaka ya nyuma. Kimekuweko, akijaanza leo. Hakuna jambo jipya. Mhubiri akasema hakuna jambo jipya chini ya jua, kila jambo ni ubatili mtupu. Na akasema itakuwa ni hasara mtu anaishi maisha marefu na amezaa watoto wengi, alafu akifa anazikwa vibaya. Biblia inasema ya kwamba ni ubatili mtupu. Yaani mtu amezaa watoto alafu siku ile amekufa anazikwa vibaya. Mhubiri akasema ni ubatili mtupu na ni makosa. Mtu akizaa watoto wengi, mtu akizaa watoto, mtu amesomesha watoto, hata kama basi hawajasoma lakini wamzike baba yao kwa njia inayostahili, kwa njia inayofaa. Yeah? Bwana asifiwe. Mafundisho sio nini ya kibibilia ni kikwazo kikubwa. Turudi pale kwa Matendo ya Mitume. Turudi pale kwa Matendo ya Mitume ile 17 pale tulikuwa. Matendo ya Mitume pale 19. Matendo ya Mitume 19. Hebu tusome 25 yasema,
akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile. Akasema, enyi wanaume mnaojua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. 26. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao.
Unaona? Paulo ameshawishi nini? Watu. Maana wanajua utajiri wao umetokana na nani? Na Artemi. Hebu turudi pale nyuma msomaji, hiyo Matendo Mitume 19 tusome 18. Nataka mtu aelewe huyu Artemi ni wa sampuli gani. Bado tuko kwa mafundisho yasiyo ya kibibilia. Kikwazo, Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 19 Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakadhihirisha matendo yao.
9:18.
19. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
Unaona watu wanatumia 50,000 kipindi hicho ni pesa ngapi? Leo ukiinua kanisani kuna mchango unasema natoa 10,000, unaweka kwa matangazo. Ukiinua mkono kanisani labda wanachanga keyboard, unasema nitanunua keyboard peke yangu, unakaliwa vikao. Lakini angalia watu wana 50,000, ni miaka mingapi tangu Paulo mpaka sasa? Paulo anakutana na msichana nabii wa uongo, mchawi ambaye mwenye roho ya utambuzi, roho ya uganga, roho ya utambuzi, ambaye ameleta faida na utajiri. Amehubiri injili mpaka nia za watu zinabadilika. Zaidi 50,000 watu wanatoa kwenye uganga.
Leo unaona microphone peke yake tunafanya mchango. Mic tunafanya microphone, betri za microphone tunachanga. Tunachanga. Nataka kusema ya kwamba lazima injili ya kweli ihubiriwe. Tutatangaza injili ya mwana wa Mungu. Dhambi tutaita dhambi, utakatifu tutaita utakatifu, baraka tutaita baraka, laana tutaita laana. Kila kitu tutakiweka mahali pake katika jina la Bwana. Sema amina. Kwa hivyo watu wana complain utajiri wao unatokana na uganga, unatokana na ritemi. Hebu turudi pale. Hebu turudi hapo. Turudi hapo tu, hapo tulikuwa chini, tusonge pale chini 25 hapo. Tuanzie hapo 25 kwa sababu naona nikienda nikitamatisha tunaposhughulikia kikwazo cha mafundisho yasiyo ya kibibilia.
Matendo ya Mitume 19:25.
Anza 25 twende.
Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile. Akasema, enyi wanaume mnaojua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii.
Yeah.
26.
Naam.
Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao.
Hivyo ndivyo tunashawishi watu Nairobi na ulimwengu mzima ya kwamba Yesu peke yake ndiye mwana wa Mungu. Baraka za Bwana zina machozi. Sema haleluya.
Haleluya.
Methali 10:22 nasema baraka ya Bwana utajirisha. Kumbe nikagundua utajiri sio baraka. Hapana. Baraka ndiyo inaleta nini? Utajiri. Baraka. Kumbe utajiri na utajiri si baraka, lakini baraka ndio huleta nini? Utajiri. Hey, hey. Na imesema ya kwamba asante, Methali 10:22, baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyi na huzuni nayo. Hey. Mungu akikubariki baraka zake hazina huzuni. Mungu akikupatia pesa, pesa za Mungu hazina huzuni, hazina majuto. Mungu anapokupatia magari, magari ya Mungu hayana kilio, hayana majuto. Sema haleluya. Lakini mafundisho sio ya kibiblia yanasema hivi, toa mama yako sadaka uendeshe gari. Vaa t-shirt iko na madude, iko maskeletoni. Mafundisho sio ya kibiblia. Vaa t-shirt iko na nyoka na mtu anavaa. Vaa t-shirt iko na watu wametoa meno kama ngiri. Sema ngiri. Ngiri ni ukoo wa kina nguruwe. Yaani ngiri ana meno makubwa lakini anashikwa na chita. Chita anamkamata anamuona, ana meno mpaka ametoka nje. Chita anaingia ndani ya shimo anamtoa. Lion anaingia ndani ya shimo anamtoa na meno yake makubwa hivyo hivyo. Anaambiwa, lakini akikimbia akiwaacha wanajua shimo ametoka. Wanakaa pale mdomoni tu, na kwa sababu ngiri hanaga masikio anatumia kunusa. Hiyo ndio shida ako nayo ngiri. Ndio nasikia watu wanasema usiwe kama mshipa wa ngiri. Sema haleluya. Yes, baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyi na huzuni nayo. Huwezi changanya baraka za Mungu na maumivu. Hazina kama maumivu. Zinaondoa maumivu, zinaondoa uchungu. Haleluya. Ndio maana Maria anasema ya kwamba tajiri hufuatwa na marafiki wengi, lakini maskini hutengwa na kila mtu. Yaani ukibarikiwa huiti watu mnipende, wanakupenda upende wasipende. Wanakuheshimu hata bila kuwa. Kijana mdogo unaitwa yes daddy. Kwa sababu wazee na ndevu zao wanataka kibarua. Hey. Oh, Roho Mtakatifu nakupenda. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe baraka ambazo hazina huzuni. Baraka ambayo hautalala makaburini. Baraka ambayo hautalala kwa floor. Unaacha kitanda, unalala chini kwa floor, unakunywa baridi kwa sababu ya masharti ya mganga. Masharti ya mganga. Unaambiwa amka usiku wa manane, nenda katembee kwa barabara peke yako. Unatembea barabara kama leri, tembea peke yako kama leri. Leri inakaa hakuna nyasi inamea juu ya leri. Hakuna nyasi inamea kwa chuma. Anasema Methali 14 mstari wa 20, maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Naomba Mungu akupe utajiri wa imani.
Utajiri wa neema, utajiri wa heshima. Sema haleluya. Tunapoongea utajiri si pesa peke yake. Unaweza kuwa tajiri wa hekima ya Mungu. Unaweza kuwa tajiri wa ushauri, tajiri wa neema ya Mungu haipungui ndani yako, tajiri wa kibali cha kiungu, tajiri wa mawaidha, tajiri wa maombi mengi. Unaweza piga maombi masaa 24. Ulianza asubuhi mpaka kesho uko tu kwenye maombi, unaogelea kwenye upako. Tajiri wa nyimbo, tajiri wa maandiko matakatifu ndani yako, tajiri wa uimbaji, tajiri wa kucheza vyombo, tajiri kwa chochote unafanya, tajiri wa hekima na maarifa. Mafundisho yasiyo ya kibibilia yatakufanya umchukie mama yako mzazi. Utaambiwa mama yako ndiye anakuroga. Okay, mama ananiroga yeye. Sasa nifanyeje? Muue, hama. Lakini mafundisho ya kibibilia, kama mama ni mchawi, tutakamata roho ya kichawi tunaitoa, na mama anaishi na kuwa baraka kwake. Mafundisho sio kibibilia, utaambiwa wachana huyo mlevi, babako ni mlevi, achana na mlevi. Babako unajua hanaga akili kwa sababu ya pombe. Hana akili akakuzaa, hana akili akakusomesha, hana akili. Mungu akachukua mbegu yake akaweka kwa mama yako ukazaliwa, unasema hana akili. Baba yako hana akili, ako nayo. Mafundisho ya kibiblia itakwambia mpige baba yako, mpige mama. Fundisho sio kibibilia hiyo. Na kuombea kwa damu ya mwana kondoo. Mungu akupe masikio ya utafiti, masikio ambayo yako na kichungi. Unachunga mafundisho, unachunga advice unapewa, unachunga maneno mazuri unachukua, mabaya unaachana nayo. Katika jina la Bwana majeshi. Sema amina. Hebu twende Methali. Turudi pale Matendo ya Mitume, tuendelee pale 26 tukienda.
26, Matendo ya Mitume 19.
Naam.
Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote.
Ndio.
Pia Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao. Akasema ya kwamba hiyo akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu.
Akisema Hey, napenda hiyo. Naomba Mungu akupe neema ya kugeuza akili za watu wamjue Mungu aliye hai, wasiabudu miungu kutengenezwa na mikono, waabudu Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi. Sema haleluya. Alikuwa na uwezo, yani mtu wa Mungu. Mungu hawezi invest ndani yako kwa hasara, ana invest kwa faida ya ufalme wa mbinguni. Tunaona Paulo anageuza Asia mpaka watu wa Asia wanasema ya kwamba si Asia peke yake, mataifa yote, dunia nzima imejaa mafundisho ya Paulo. Naomba huduma yako ijae kila mahali, ijae kwa watoto wadogo, ijae kwa watu wakubwa, ijae kwa makabila ya kila aina, ijae kwa wasomi na wasiosoma, tajiri kwa maskini, wajue neema ya Mungu iliyobeba igeuze maisha yao. Sema haleluya. Ndio, naomba Mungu wa majeshi unipe neema ya kugeuza mataifa, kugeuza watu wasiabudu miungu, wamwabudu Mungu aliye hai. Mungu nipe neema ya kugeuza umaskini, si tu kwa wanangu wa kiroho walio hapa, lakini yoyote anayenisikiliza na kuniamini na kunipokea kama mtumishi wa Mungu, maisha yake yakatana round katika jina la Yesu. Maisha ya mtu atana round kwa damu ya mwana kondoo, yatana round kwa jina la Yesu, yatana round kwa jina la Bwana. Mungu afungue chapter mpya kwa watu wake. Baba uliyemtumia Paulo, huyu Mungu wa mbinguni aliyetumia Paulo ndiye anayetutumia leo. Yesu aliyetumikiwa na Paulo ndiye tunayemtumikia leo. Naomba kwenye huduma yako ya uchungaji, huduma yako ya uimbaji, Kwenye biashara unaofanya, kwenye kipawa chochote ulicho nacho, iwe ni mkimbiaji, iwe ni mtangazaji, iwe wewe ni mwimbaji wa mashairi, chochote unachofanya, iwe ni makanika, iwe ni fundi wa panel beating, kunyorosha magari, kuspray rangi, iwe ni fundi wa carpenter, iwe ni fundi wa kushona manguo, naomba kwa jina la Yesu, Mungu akutumie kugeuza maisha ya watu, Mungu akutumie kuinua maisha ya wengine, Mungu akutumie kuwa baraka. Natangaza uwe baraka, uwe baraka kwa jina la Yesu. Sema amina. Inawezekana, inawezekana. Paulo hakuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mbaya sana. Paulo alikuwa muuaji, lakini alipokutana na mafundisho ya Biblia, maana alilelewa kwenye dini ya mafundisho sio ya kibibilia. Wale waliomwambia Esau ni mwizi, aliibia Yakobo ni mwizi, aliibia Esau. Yakobo ni mwizi, lakini akakutana na mafundisho, anasema Yakobo hakuiba, ni Mungu alitransfer baraka za Esau ziwe za Yakobo kwa makusudi ya Mungu mwenyewe. Rebeka alipokuwa na mimba, Isaka akaenda kanisani kuomba. Wakati Rebeka amepitisha miezi ya kuzaa, kama vile na huyu mwingine hapa amepitisha pengine tarehe zile madaktari walisema, Isaka akaenda akapiga magoti akamwambia Bwana, kama ni hivi yanifaa nini kuishi? Hivyo ndivyo Isaka alisema, yanifaa nini kuishi kama ni hivi? Rebeka akiwa mimba, akiwa kwenye maombi, Mungu akamwambia hapana, mke wako ako na watoto wawili kwa tumbo, mdogo mkubwa atamtumikia mdogo, mdogo atakuwa taifa kubwa na mkubwa atakuwa taifa ndogo. Isaka alipotoka kanisani akaenda akamwambia Rebeka. Rebeka akahifadhi ule unabii. Isaka amezeeka mpaka macho yamepotea, fuse zimeondoka, taa zimezima, lakini Rebeka Mungu aliruhusu fuse hazikukatika, na kama zilikatika, fundi wa wiring alikuja mapema akabadilisha fuse. Sasa Isaka anataka kufa, anataka achilia baraka, akamwambia mtoto wake, nenda kawindu nileteni kubariki, nataka kukufa. Rebeka akakumbuka hapa amesahau, akamwambia Yakobo, fanya hii, baba yako anataka kufa, nenda utafute mwana kondoo, leta nichinje, maana anataka nyama na supu, tumlishe akubali. Yakobo akamwambia, mama, baba yangu anajua sauti yangu, baba anajua ndugu yangu ako na malaika, yani manyoa, eh? Wale watu wako na manyoa mengi kwa mikono, kuna wale wako nayo kwa kifua na tumbo, na kuna wale wanakuwa kwa mikono mpaka na miguu. Sasa akamwambia, baba, haitakuwa laana, mimi nimemdanganya baba yangu. Kumbe hapo ndipo niligundua, kumbe ukidanganya mzazi kuna hatari ya laana. Sasa kuna hatari ya nini? Sasa wazazi mjihadhari kutuma mtoto akadanganya baba yake, kutuma mtoto akadanganya mama, atapokea laana. Mtoto wako unamfundisha kudanganya baba yake, eh? Unafundisha mtoto wako kudanganya, unatengeneza mazingira ya laana wewe mzazi. Sasa Rebeka akamwambia, laana ya baba yako na iwe juu yangu, kwa sababu Biblia inasema laana isiyo na sababu haiwezi kumshika mtu. Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo Rebeka alijua hawezi akashikwa na laana, kwa sababu hii laana haina sababu. Laana lazima iwe na sababu, lazima kuwa na loophole ambaye laana itatumia. Jamaa akaenda akaleta, mama akachinja, mama akapika, na Mungu akaachilia spirit ya delay. Esau akadelay, Esau akadelay mpaka siku delay peke yake, akakosa na mfugo, akakosa mawindo, yani akakosa mawindo, akarudi mikono mitupu. Kukuja Yakobo amekula, Isaka amekula, Isaka ametamka baraka. Haikuishia hapo. Yakobo ameenda, Esau ameenda mawindo, Esau kurudi akashikwa na njaa. Bible inasema hivi, Esau akashikwa na njaa kali, akamwambia Yakobo, nipe chakula cha dengu. Yaani dengu kumbe zilikuweko Yakobo na Isaka. Yakobo alikula ndengu huko. Chakuli, akashikwa na njaa kali, akamwambia Yakobo, nipe chakula cha dengu, nimeshikwa na njaa. Yakobo akamwambia, siwezi kukupa dengu mpaka unipe urithi wa mzaliwa wa kwanza. Esau akasema hivi, urithi wa mzaliwa wa kwanza utanifaa nini na mimi nakufa na njaa? Akapeana urithi wake, akapewa chakula. Lakini ni Mungu alianza wakiwa tumboni.
Yeye mwenyewe ni manifestation hiyo sasa. Maana alianza ni Mungu mwenyewe. Esau anamwambia Yakobo, chukua urithi wangu wa kwanza, nipe chakula. Akapewa chakula cha dengu akakula, akapeana urithi. Sasa mafundisho sio ya kibiblia nakwambia kwamba jamani mwizi, lakini angalia vile wana exchange. Huyu anapeana chakula, huyu anapeana urithi wa baraka yake wa mzaliwa wa kwanza. Hebu angalia. Alafu unamuita mwizi, mtapambana na Mungu mbinguni. Hebu tusomee mtumishi, tusomee hiyo kitabu cha Mwanzo 25
Mwanzo 25 Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
31. Hebu turudi pale, turudi nyuma ili mtu apate mtiririko mzuri. Sema mtiririko. Sema kwa sauti mtiririko.
Mtiririko.
Okay, twende tuanzie hapo.
Mwanzo 25:28.
Naam.
Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. 29. Yakobo akapika chakula cha dengu.
Cha dengu. Yaani Joab unauza urithi kwa sababu ya dengu. Imewekwa roiko ndani. Inakupiga mapuu ukiwa hapo na umetembea na Mungu kutoka tauni mpaka kwa maji. Yes.
Esau akaja kutoka nyikani.
Naam.
Naye alikuwa amechoka sana.
Amechoka. Njaa. Na hajafunga. Yes.
31.
30.
30. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula cha chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi.
Chakula cha
Chakula chekundu.
Yaani hizo dengu zilikuwa nyekundu, ina maana kuna za brown. Yeah. Imepigwa spices mpaka imekuwa nyekundu.
Kwa kuwa ninazimia mimi.
Yes.
Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu.
Edomu. Umeona maana ya Edomu? Yaani kuchoka. Na sasa Edomu ndio kizazi cha nani? Cha Esau.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Yes.
Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa. Itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Ona vile unauza haki yako. Ona vile unauza tu. Unauza wokovu wako, unauza huduma yako, unauza Unauza kipawa kwa chakula, unauza huduma, unauza neema. Ona Esau anauza urithi wake. Mafundisho sio ya kibibilia. Twende.
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza.
Niapie kwanza.
Naye akamwapia.
Naam.
Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu.
Mkate wa buffalo. Mkate wa buffalo. Si ilikuwa ni wa brown ama ni wa white? Akapewa.
Naye akala, akanywa, kisha akaondoka, akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Sema sitakubali kudharau haki yangu ya uzaliwa wangu wa kwanza. Naomba katika jina la Yesu Kristo, haki yako haitaliwa na adui. Haki yako haitapotea kwa jina la Bwana. Upitiapo matatizo hautatoka kwenye haki yako. Ninakuombea kwa jina la Yesu ujue kutetea haki yako. Sema haleluya. Usiuze haki yako. Mafundisho sio ya kibibilia. Unaambiwa lazima uende kwa mganga hatari anayejua kuita nyota, ite nyota yako, alafu na chanjo na mwaga damu. Tayari umefanya agano na kuzimu, umeuza urithi kwa sababu ya chanjo ya mganga. Unahitaji maombi ya toba ya kuokoka, unahitaji kumrudia Kristo Yesu aregeshe ulichokipoteza. Mafundisho sio kibibilia. Mafundisho sio kibibilia, nakwambia kwa mafundisho ambayo sio kibibilia nasema hivi: kama unaona umri umeenda sana hujaoa, si upate mtoto. Zaa mtoto wako ule, utazaa na mbao, utazaa na maembe. Ati pata mtoto wako uzae. Mafundisho ya kibibilia. Kama Sara alizaa na miaka 60, nataka kusema hata kama uko 45, uko 55, unaweza ukazaa mapacha.
Hata kama Brookside zimenyauka ziwe kama handkerchief, hata zishiki shindiria, ukiziweka zinaponyoka kando kando kama unga ngano. Mungu angalie hiyo. Narudia tena, hata kama zinapiga chenga sindilia, zinapenya kama unga wa ngano kwa mikono. Ukifinya ngano inatokea hapa, inatokea hapa, kila mahali. Mungu akiachilia neema yake juu yako, utapendwa jinsi ulivyo. Kuna mwanaume hataki msichana wa miaka 20, hataki msichana wa miaka 30, hataki msichana wa miaka 40, anataka mwanamke wa miaka 50, anataka mwanamke miaka 55 kama wewe. Uelewe hilo. Kwa hivyo Esau aliuza urithi. Wacha kuuza. Mafundisho ya kibibilia ni mabaya. Mabaya sana. Tafuta tu wa kukusaidia kulipa nyumba, kulipa tu nyumba na kusomesha watoto. Umeuza urithi wako, umeuza. Kile unafanya, unakaa na bwana za watu, lipiwe nyumba, watoto wako watatendewa hivyo. Maana kwa sababu usipotendewa, maana hauna mme, mtoto wako atakapoolewa atafanywa jinsi mama yake ulikuwa unafanyia watu wengine ndoa zao. Leo unaweka pesa kwa socks, unaficha pesa kwa socks ili watu wasijue uko na pesa kwa socks. Nasema hivi, watoto wako watafichiwa pesa wapi? Kwa socks. Ona huyo vile anacheka kwa screen. Sema amina. Okay, turudi pale. Nasema okay, asante Roho Mtakatifu. Sema Bwana Yesu, mfalme wa mbinguni, nimekataa kuuza urithi wangu. Mafundisho sio ya kibibilia hayatanitoa kwa mpango wa Mungu katika jina la Bwana. Mafundisho sio ya kibibilia yasema hivi, tafuta hirizi ikulinde. Nauliza, hirizi na mwanadamu ni nani analinda mwingine? Hirizi na mwanadamu nani analinda mwenzake? Wewe ndio unalinda hirizi, haiwezi kukulinda kwa sababu ukiacha nyumbani umepanda, dereva, dereva please, nimesahau ID kwa nyumba na kule naenda interview nitaomba ID, na unaenda kazini umesahau hirizi, unashuka fare inaenda, maana umekumbuka umeacha watchman. Si hata si watch, umeacha bosi wako. Wewe ndio unalinda hirizi, wewe ndio watchman wa hirizi, umeacha bosi nyuma, inabidi umrudie bosi. Yeah? Hirizi umeiacha, umebadilisha trouser. Niliombea jamaa mwingine alikuwa ameshona na belt, akaniambia hiyo belt, mtumishi wa Mungu, sijawahi badilisha tangu nifunge hirizi. Na hirizi imeshona na uzi wa viatu. Yeah? Imeshona kwa belt. Unamwona, na ukiona watu wabadilisha belt mwaka mzima ako na moja, kuna kitu kingine ndani. Narudia, kuna kitu kingine ndani. Ukiona mtu abadilishi belt ni kibeti, hiyo kibeti abadilishagi kibeti ni kibeti moja hivi hivi. Kibeti moja kama side mirror ya gari. Hapana, hiyo kibeti na mambo mengine ndani. Sijasema ni chako, sijasema ni chako, cha wale wengine. Sijasema ni chako, cha wale wengine. Sijasema ni chako. Kala hiyo moja. Yaani ni cha black, ni cha white, ni cha red, ni cha pink, ni cha maroon, akibadilishwi. Hicho kibeti kina mambo mengine ndani. Na kuombea, pokea neema vibeti leo. Na achia neema vibeti leo. Mpaka ukipita watu wa matatu wanakujua kwa sababu ya kibeti. Wanaweza kusahau sura lakini kibeti hawajaisahau. Mpaka boda boda anajua kibeti. Wakiona kibeti wanajua tu ni wewe. Hata wakiona rangi ya mwingine wanasema labda ni unapita, kumbe ni mwingine anaona kibeti kama chako. Sema amina. Hebu twende pale Matendo ya Mitume. Turudi pale Matendo ya Mitume. Turudi pale Matendo ya Mitume. Ule kuanzia mstari wake wa 29 hapo. Soma 29. Hebu anza 28, 28.
Matendo ya Mitume 19:28. Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Waefeso ni mkuu.
Yaani sikia, hai, wewe una, yani Unasalimiwa na mpendo mwenzako, Bwana asifiwe, unamwambia poa, Bwana asifiwe, poa. Lakini angalia wenzako wanamtangaza Mungu wao wa kike, Artemi ni mkuu. Walifanya maandamano, haki yetu, Artemi ni mkuu, walipiga kelele. Wewe unasalimiwa na wapendwa, Bwana asifiwe, poa poa poa. Yaani utaki kujulikana kwamba umeokoka. Watu wanapiga kelele Artemi. Nataka kusema kwamba mtu wa Mungu, Mungu akupe ujasiri kiasi kwamba yani unaweza sema haleluya hata ukiwa kwa matatu. Unaweza weka nyimbo za injili kwa simu yako hata bila kuvaa nini earphone usikize. Unaweza sema Bwana asifiwe hata wale wanasema hawajaokoka ukawasalimia Bwana asifiwe. Watu wanapiga kelele kwa sababu wanatetea Mungu wao. Tetea Mungu wako, atakutetea na wewe. Sema amina. Paulo anasema ya kwamba sitaionea haya injili Yesu Kristo, maana ni nguvu inayoleta wokovu. Hatutaonea haya injili ya Kristo Yesu, ni nguvu inaleta wokovu. Sema amina. Mungu akubariki katika jina la Bwana majeshi aliye mbinguni. Hebu twende pale chini, tusome hapo 29 hiyo.
29.
Maana ninamalizia.
Mji wote ukajaa ghasia.
Yeah.
Wakaenda mbio wakiingia mahali pa michezo kwa nia moja. Wakiisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia, waliosafiri pamoja na Paulo.
Yaani tunahubiri injili mpaka wanasema kamateni media hao. Hao ndio wana stream live hao. Kamata hao. Job usitoe viatu sasa mimi sikukuwa na post story. Na Brandon vile ni mrefu, unajua hatua moja ni kama zangu tatu. Wakawakamata watu waliotembea na mtume kwa sababu wameleta mafundisho ya Biblia, yameleta shida palipo na ukweli. Ukiona unahubiri injili haina opposition, hiyo injili ni ya kawaida. Ukiona unafanya huduma haina vita, hiyo huduma ni ya kawaida. Ukiona unafanya biashara haina vita, hiyo biashara ni ya kawaida. Ukiona ndoa yako haina vita, hiyo ndoa yako ni ya kawaida, ni kama tu ndoa zingine. Ukiona masomo ya watoto wako hayana vita, wakati mwingine mwanao hajawahi pitia vita kwenye masomo yake, ni wa kawaida. Lakini unapoona vita, kwenye vita kuna mtu wa kweli hapo. Kwenye vita kuna mlengwa, kuna mtu ambaye ni wa kipekee, mtu wa kitofauti, afanani na wengine. Kwa hivyo ukiona hizi ibada za Tuesday na Friday zina vita kiwango kile ambavyo unaviona hata we mwenyewe, jua ya kwamba zimebeba neema kubwa, zimebeba mafuta makubwa na zinaenda mbali sana. Ndio maana zina vita vikali sana. Ndege ya kwenda masafa marefu huwa inachukua muda kunguruma chini kujiandaa kuamka. Ndege ya kubeba abiria wengi haiamkagi haraka, ina take time. Inajiandaa kwa masaa ya kutosha, inajiandaa kwa muda kutosha, na ikiamka inapaa, inarudi kama kikombe. Unaiona kadogo sana, lakini ndege ni bonge, hata mungurumo wake ikiamka tu unasikia mungurumo umechange. Vitu ulivyo navyo ni kwa sababu hatima uliyobeba. Media yale mnapitia, wakati mwingine hata watu tunahudumia hapa, unaona wengine mpaka hata tuwabembeleze watoe sadaka, tunawabembeleza at least mpate nauli, ni kwa sababu hatima zenu pia ni kubwa. Na kwa sababu ya hiyo hamjawahi vunjika moyo, kwa sababu hakuna fare. Hata kama mnatembea kwa miguu, mnahakikisha ya kwamba hizo ni mbegu mnapanda, kuna wakati mtavuna. Bwana, ninakuabudu. Nakuabudu Yesu. Pokea utukufu mbinguni. Hebu tusome mstari wa 30.
Na Paulo alipotaka kuingia kati ya watu, Wanafunzi wakamwacha aingie.
Alafu waimbaji wakuja kwa madhabahu. Yes.
Hawakumwacha aingie. Na baadhi ya wakuu wa Asia Ruhusu aingie.
Wanafunzi wakufanya nini? Hawakumwacha Paulo, walienda na yeye. Na nyinyi enda na apostoli.
Amina.
Tembea na pasta wako, tembea na baba yako wa kiroho, tembea na spiritual father wako, spiritual mother wako, simama na yeye. Hawakumwacha, walizua mafundisho ya kweli ya Biblia yamebeba uzima, yamebeba baraka. Wakamweka kwenye uwanja wa michezo mtumishi wa Mungu. Wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu kwake wakimsihi
Asijihudhurishe nafsi yake ndani ya mahali pa michezo.
asijihudhurishe Kwa haraka namalizia.
Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka. Na wengi wao hawakuijua sababu ya kukusanyika kwa pamoja.
Naomba Mungu akubariki mpaka ulete mchafuko.
Yes.
Mungu akuinue mpaka mchafuko utokee. Na tangazo inuliwe na Bwana mpaka kuwa na mchafuko, watu wakose kuelewana kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya baraka zako. Sema haleluya.
Haleluya.
Watu wakalia, Mungu akuinulie watu wakulia na wewe. Watu watalia na wewe, watu wataomba na wewe, watafanya biashara na wewe, watasafiri na wewe, watakesha na wewe, watafunga na wewe, wataomba na wewe. Mungu akuinulie watu. Mungu akuinulie watu. Nasema ya kwamba unapoinuliwa kuna watu wengi wanainuliwa nyuma yako. Tabia Mungu wa mbinguni. Baba, nakushukuru. Mbona Roho Mtakatifu umetaka nizungumzie tu kikwazo kimoja kwa muda mrefu hivi? Mafundisho ya kibiblia na vikwazo ni vingi. Kwa nini Mungu wa majeshi umeruhusu leo nizungumzie tu kitu kimoja ya masaa yote? Bwana, mapenzi yako yatendeke, utukufu kurudie mbinguni. Wewe ni Mungu wa majeshi uliyeziumba mbingu na nchi. Ulikuwa umefika mstari wa ngapi sana? 30, 32. Okay, soma 33 na 34.
Wakamtoa Iskanda katika mkutano. Wayahudi wakamweka mbele ya watu. Iskanda akawapungia mkono akitaka kujitetea mbele ya wale watu.
Yeah.
Lakini walipotambua ya kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda wa kama saa 2.
Hey, 2 hours. Na apostle akihubiri 1 hour nasema amekula muda. Masaa mawili watu wanapiga nduru. Mimi lisali moja ushachoka.
Wakisema, Artemi wa Waefeso ni mkuu.
Masaa mawili wanaongea tu kitu kimoja. Artemi ni wa Waefeso. Masaa mawili mfululizo.
Na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu, akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi?
Efeso nzima wanaabudu Mungu mwanamke, wanaabudu Artemi.
Aliye mkuu na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni.
Yaani kitu, sio Mungu, kitu kilichoanguka. Mimi nasema hautaabudu kitu, utaabudu Mungu. Hatutaabudu vitu, tunamwabudu Bwana. Hatutatumikia vitu, tunamtumikia Mungu aliye hai. Hatutaabudu vitu, tunamwabudu Bwana wa mabwana, mfalme wa utukufu, aliyeziumba mbingu na nchi. Sema haleluya. Natangaza Bwana kuinue, ugeuze ukoo wa kwenu. Natangaza Bwana kuinue, ugeuze hiyo kampuni, umjue Mungu aliye hai. Yes.
Basi Basi kwa kuwa mambo haya hayawezi kukanushwa, imewapasa kutulia, msifanye neno la haraka haraka.
Naam.
Kwa maana mumewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu.
Imagine, hawajaiba. Wameletwa, wameshtakiwa. Kwa hivyo ukisingiziwa leo si wewe peke yako.
Kweli.
Si wewe wa kwanza. Hawajaiba lakini wameshikwa kwa sababu hizi. Naomba uombe mpaka ulete taharuki. Naomba Mungu akupake mafuta, watu wasumbuke na maombi yako.
Mungu ninua nihubiri mpaka magari zipange kwa barabara. Abiria waseme dereva please tunaenda, waambie gari ndio hiyo, nataka kupokea neema kwanza. Kuna sauti nimesikia inatoka hapa kanisani. Mungu, mbona ulituweka karibu na barabara magari zinapita? Iamplify sauti yako, iamplify sauti ya mtumishi wako, ipenye kwa matatu, ipenye kwa bodaboda, ipenye kwa magodown, katika jina la Yesu. Yes.
Kwa maana mumewaleta watu hao wasioiba vitu vya hekalu, wala kumtukana Mungu mke wetu,
wasiibe vitu vya hekalu, wala kumtukana Mungu mke wetu. Mungu mwanamke hajatukanwa, lakini watumishi wa Mungu wamefundisha tu usijae matukano na kuombea ujae neno. Usijae matukano mtu wa Mungu, usijae masengenyo mama, usijae fitina kwa mdomo wako. Jawa na neno, jawa na neno, jawa na mafundisho, jawa na Biblia, jawa na maandiko matakatifu ndani yako. Jawa na neno. 39.
Basi ikiwa Demetrio na mafundi walio pamoja naye wana neno juu ya mtu, baraza ziko na maliwali wako na washtakiane.
38, yes. Unaona watu wamegeukana. Kama watu jamaa mko na shida, koti iko, nendeni kotini. Yani Mungu anatetea watu Bwana.
Yes.
Ukimtetea Mungu atakutetea.
Yes.
Ukimhubiri ukweli atahubiri matendo yako. Mungu anainua watu katika, wanaanza kusema jamani, kama mna shida kuna viongozi wa kiserikali, lakini wachane na hao waombaji, wachane na pastor, wachane na mhubiri, wachane na waimbaji, wachane na wewe mwanabiashara, wachane na yeye, wachana naye. Ndio ulisikia juzi watu walisema, ulisikia yule kiongozi mmoja wa kiserikali akisema kwamba Ezekieli ni mweupe kama pamba. Ulisikia? Mweupe kama nini? Wamefanya utafiti wa kila aina wakagundua mtu wa Mungu ni mweupe kama nini? Pamba. Lakini wakati kilipoumana alionekana kama nini? Kitu chenye harufu mbaya. Lakini kumbe ni dhahabu iliyopakwa matope. Dhahabu ikipakwa matope huonekana kama si dhahabu. Ikioshwa matope ndipo inajulikana kuwa dhahabu.
Bali mkitafuta neno lolote katika mambo mengine, yatatengenezwa katika kusanyiko lililo halali. Kwa maana tuna hatari ya kushtakiwa kwa ajili ya matata haya ya leo.
Wao wenyewe watashtakiwa.
Ambayo hayana sababu.
Yes, mpaka 41.
Na katika neno hilo hatutaweza kujiudhuru kwa mkutano huu.
Naomba wakose sababu kwenye maisha yako. Ninakuombea katika jina la Bwana majeshi aliye hai, Mungu akutofautishe na wanaosiokupenda. Ninakuombea katika jina la Bwana Mungu wa majeshi akutofautishe wasiokupenda, ya kwamba hakuna sababu ya kurogwa, huna sababu ya kuzuiliwa, huna sababu ya kupingwa. Mungu aongee kwa niaba yako katika jina la Yesu.
Alipokwisha kusema haya, akauvunja mkutano.
Leo ninavunja kila mikutano iliyokaa kinyume chako. Huyu kiongozi akavunja mkutano kwa sababu ameleta mashtaka, haoni sababu ya Paulo kushtakiwa. Naomba kila mikutano iliyopangwa, wamepanga ufute kazi, wamepanga upoteze biashara, wamepanga upate ajali, wamepanga mtoto wako asisome, tunavunja mikutano yao. Ninavunja kila mikutano. Wamepanga muwe na matanga, tunavunja hayo matanga. Wamepanga usisomeshe, tunavunja mipango yao. Wamepanga ufilisike, nimetuma kuvunja. Sema vunja, sema haleluya. Tunapoenda kumwabudu Bwana, ninanena kama mtumishi wa Mungu ya kwamba kila mpango umepangwa ya mafundisho sio ya kibibilia yanaambia watu ya kwamba huyo hana pesa, huyo nenda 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 mpeleke kotini. Wanasema mpeleke police station, wanasema mpeleke kwa chief, wanasema mfanye, maana wanajua huwezi. Wanaweza lakini huwezi. Wamepanga vitu kwa siri, wamepanga mipango fulani, wamepanga kushonea Kuje, wamepanga ubebewe vyombo, wamepanga unyang'anywe shamba, wamepanga ufutwe kazi. Tunavunja katika jina la Bwana. Natangaza, navunja usiku wa leo, natangaza kwa damu ya mwana kondoo kila vikwazo, vikwazo vya maneno, vikwazo vya maneno, vikwazo vya maneno, vikwazo vya sadaka, sadaka za damu, sadaka za pesa, sadaka za wanyama, sadaka za kuku, sadaka za mayai zile wametoa usifanikiwe. Ninavunja usiku wa leo, navunja kila sadaka, sadaka za damu, sadaka, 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 sadaka za chakula, sadaka za mbwa, sadaka za paka, zile wanatoa ili uharibikiwe, wataharibikiwa wao. Natangaza usiku wa leo, wataharibikiwa wao. Sema power.
Power.
Wastahili Bwana. Heshima na adhama nakupa Roho Mtakatifu. Wastahili Adonai, nakupenda na kuabudu Yesu. Bwana akavunja mkutano. Mungu wa majeshi, ninavunja mikutano ya kuzimu, mikutano ya wambea, mikutano ya wasabasi wanaopanga mabaya, mikutano ya wambea, mikutano ya watu walio kinyume na maisha yako, mikutano ya wasabasi tunaivunja usiku wa leo kwa damu ya mwana kondoo. Tunavunja mikutano kwa jina la Bwana majeshi. Mikutano wanapanga kukuibia, wanapanga uibiwe, wanapanga kuwekea sumu. Tunavunja mikutano yao, wanapanga kuwekea sumu, sumu kwa chakula, wekea watoto wako sumu kwa chakula. Tunavunja mipango yao, wanapanga usiolewe, wanapanga usioe, wanapanga utoko na mimba, wanapanga za operation. Tunavunja mipango yao, tunavunja mikutano yao, tunavunja mikutano yao kwa damu ya mwana kondoo. Wanapanga ufilisike, wanapanga umalizike, tunavunja mikutano yao katika jina la Yesu Kristo. Wastahili Bwana, tunakuabudu Mungu wa mbinguni. Pokea utukufu mbinguni,